Niwaombe sana wananchi wote muweze kujitokeza. Lakini pili, nafikiri inaelewa kwamba saratani ya matiti ni kwa kina mama tu, hapana, hata kwa wanaume. Wanaume pia saratani ya matiti inapatikana. Kuna baadhi ya wagonjwa ambao si hapa Tanga, lakini ambao tayari wameshapatikana saratani ya matiti. Kwa hiyo tusiamini tu kwamba kuwa na six pack kwamba uko salama. Hata hizo six pack unaweza kukuta bado una tatizo. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi. Mimi mwenyewe nimetoka kupima sasa hivi, lakini nafikiri niko salama. Kwa hiyo niwaombe sana wanaume, hasa nyinyi wenye six pack, tuje tucheki saratani za matiti. Baada hapo niwaombe mtoe ushirikiano, niwashukuru sana madaktari wetu ambao wengine ni wako hapa hapa Bombo na mliokuja muweze kutoa huduma, lakini nizidi kuwaomba hasa nyinyi ndugu zangu waandishi, toeni taarifa wananchi waweze kuelewa na waweze kuja kwa wingi. Mkoa wa Tanga ni namba 2 baada ya Mwanza, lakini mwitikio naona kama bado. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi hasa wa wilaya Tanga na wilaya za jirani kwa mkoa mzima kuweza kujitokeza. Zoezi hili ni la bure, ni bahati ya pekee ambapo usingekuwa zoezi hili kwa namna nyingine ungeweza kwenda, ingekuwa ni gharama labda kufuata matibabu ya Dar es Salaam. Kwa hiyo zoezi hili ni la bure, na unapopimwa, unapopatikana na matatizo, kuna namna pekee ambayo umeshafanya nini, umeshaandaa. Lakini pili, tuweze kushukuru sana washirika wetu hawa, wameweza kutoa elimu kwa baadhi ya wauguzi na madaktari, ambapo zoezi hili linaisha baada ya siku 2, lakini bado itakuwa endelevu.
Lengo ni kwamba ni kuhakikisha tunawagundua watu wote ambao au wagonjwa wote ambao wana shida za matiti katika hatua za awali, kuweza kuwapa matibabu yanayostahiki. Sababu za saratani ya matiti ziko nyingi, sawa, sababu zinatokea, lakini kuna zile sababu za msingi ambazo kwanza ni historia kwenye familia, lakini umri, unajua umri kadri unavyoenda ni sababu kubwa, lakini kama mtu alishawahi kuwa na kupata matibabu ya mionzi labda kwenye kifua kwa sababu mbalimbali, hizo pia tunasema ni sababu ambazo zinaweza kutokea. Lakini pia kama ulishakuwa na historia ya uvimbe wote kwenye titi, hizi ni sababu. Kama ulitolewa labda katika umri fulani wa umri wako mdogo, labda una miaka 30, 20, ukawa na tezi kwenye kititi ukafanyiwa operation, kwa hiyo una risk au una sababu, una hatari ya baadaye kupata tena uvimbe na ukawa ni dalili za saratani.